Wycliffe Wangamati Oparanya katika nyadhifa za mawaziri. Aidha, vijana hao walidai kuwa uamuzi wa kuwajumuisha viongozi hao wanne mashuhuri wa ODM lazima uwe na idhini ya Raila Odinga na hivyo Sifuna anapaswa kushauriana na kiongozi wa chama kabla ya kutoa kauli yoyote kwa umma. Vijana hao pia walibaini kuwa kufuatia uteuzi wa wanne hao katika baraza la mawaziri hawataendelea na maandamano ya vijana kama ilivyokuwa kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita.
And we just want to tell Sifuna that it is high time, enough is enough. When our party leader and our ODM chairman Mbadi, who is nominated to be the CS of Finance, Economic Planning, when they said that there is need for dialogue, that is very true. We call for that dialogue, we need peace.
Thank Honorable Raila Amolo Odinga for volunteering to come out as one of the leaders and the key factors within political leadership of this country to offer a solution now that the country was torn apart and we couldn't find where the country was pulling to. We thank the president. He did it in good faith and he meant well for the people of Kenya at large.
Serikali hatukupigania, lakini tunajivunia ya kuwa president wetu ni mwenye hekima tena mwenye huruma. 2027 President, tutasimama na wewe.
Mbadi is coming with vast knowledge, being the PAC chair and a CPA certified. He'll offer the president leadership.
Gavana